Nani tena huyo? Ebu pita, ingia tu. Yaani nimekutafuta muda mrefu sana, unaweza kuniambia ulikuwa wapi? Nani? Mimi? Mi nilienda mimi. We Mwajei, acha kumung'unya maneno. Pumbavu, unamung'unya maneno. Jibu swali, umetoka wapi au ulikuwa wapi? Mimi au semi? Pumbavu wewe. Aya, niambie umetoka wapi mara moja. Jamani, mimi mme wangu gani anapokea namna hii jamani, mimi jamani we. Oh, mbaya hiyo. Chozi lako lina thamani kubwa sana kwangu. Sasa kwa nini unalia angali unajua chozi lako lina thamani? Mimi nilikuwa nauliza tu, na achana nayo kabisa hiyo mada. Hebu njoo keti hapa, njoo kae. Siku moja nikienda Dar es Salaam mjini huko, sio huko mambo ya machifu machifu, huko kwenye urais huko, Mama Samia huko, nikiiona kamera nipo hivi kwenye mikamera tu, umu tu umu tu umu tu. Akikaa mwingine namwona anachelewa, namwambia oya, maliza time, kanga na vibiliti. Yule atakuwa nani? Mbona ni mavazi ya kiaskari kabisa, lakini si ya kwetu. Yule ni nani? Wewe simama hapo hapo, simama hapo hapo. Unaenda wapi na wewe ni nani? Ina maana leo rafiki yangu Amala mimi unijui eh? Mimi hapa ni Afande Mabuti. Do, kumbe ni wewe, umepotea sana. Ina maana umeshindwa hata kuja mara moja moja kuongea na mimi. Siwezi kuongea na wewe kwa sababu mtazamo wako na wa kwangu ni tofauti. Alafu samahani, tafuta nafasi siku nyingine tuongee, kwa sasa hivi na haraka sana. Sawa, unaweza kuwa na haraka, lakini naomba kuuliza, hayo mavazi ya kutoka kwenye falume gani? Mtu akisema ana haraka, mwelewe basi. Mimi kuna kazi naenda kufanya, hivyo na haraka siwezi kukwambia chochote. Hicho kipindi chote ambacho nasema una haraka, pengine ungekuwa tayari ushaniambia. Sasa we niambie tu ili uende. Nikwambie kwa staili gani kwamba mimi na haraka? Hivi unajielewa kweli wewe? Kwani mimi na wewe hatufahamiani? Eh? Ina maana mimi wewe uniamini? Nimekwambia na haraka, niache nipite bwana. Mbona huyo ni askari? Amekujaje hapa nyumbani kwangu? Kuna shida gani? Eti askari, kuna shida gani mpaka umekuja hapa nyumbani kwangu? Wewe ni kimdomo. Kimdomo mdomo kimekuponza. Sasa nimeambiwa nije nikukamate, nikupeleke haraka sana kwa Chifu Buganda sasa hivi.